Subiri kwanza kwanza kidogo kidogo, tukipata biashara nitapata gari.
Gorofa subiri kwanza.
Gorofa lisubiri mwenzangu, huwezi kusema milioni 20 milioni 10 unajenga gorofa. So kweli.
Kumbe tumetema ni 20 hapa.
Hapana, nimetolea mfano.
Ila kuna watu ambao hawaamini kwamba msanii anaweza kafanya vitu kama hivi ama sanaa inaweza kalipa design kama hii. Tuwatie moyo wale vijana ambao ama wanawake ama wakaka ambao na wenyewe wanawishi wawe ambapo wewe upo muda huu. Tuambieje hasa kuhusiana na mafanikio ambayo umeyapata hadi kufika tu umeweza kufungua pabu yako?
Cha kwanza wanatakiwa waiamini sanaa. Yaani wasiweke sanaa walipoiweka. Sanaa sio hiyo. Yaani labda sijui kwa zamani ambao mimi sikuzaliwa. Lakini mimi ninavyoona sanaa ni kitu cha msingi na ni kazi kama kazi zingine. Na ukiwa na akili pia inalipa. Yeah.
Sasa turudi kwenye kazi ambayo binafsi nimekufahamu kupitia kazi ya Dunia. By the way, nikupongeze, umekuwa ni mtu ambaye watu wanasema bila ya Mati mimi siwezi kuitazama kazi ya Dunia. Hongera kwanza kwa hili.
Asante sana.
Natamani nifahamu mengi kutoka kwako. Kipindi ambacho haupo kwenye tamthilia ya Dunia ilisemekana kwamba unaumwa, ilitamkwa hivyo kupitia kwa Baba Asma. Unaendeleaje mpaka muda huu?
Mimi naendelea vizuri na ni kweli nilikuwa naumwa na hata mimi mwenyewe niliwahakikishia kwamba naumwa na nikipona nitarudi, na kweli nimepona nimerudi.
Kipindi upo kule ambapo ulikuwa nje ya kazi, kelele ulikuwa unazisikia za mashabiki wakiwa wazungumza kwamba tumekumisi hivi na hivi.
Kelele ni nyingi sana, lakini pia nashukuru kelele zao pia Mungu kazisikia, wameniinua tena, nimekuja kwenye afya yangu na nimerudi kazini. Yeah, kwa hiyo mashabiki zangu nahisi walikuwa wananiombea sana mpaka mimi kufikia hapa ni wao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawapenda sana.
Msafara wa mamba na kenge wakosi. Baba Asma alisema alikuwa anaumwa, lakini wengine wakasema bwana huyu Mati bwana sio kweli, kakatazwa na mume wake, sio anakwenda kuolewa. Wengine wakasema sio wameshindana swala la pesa. Tuwatoe wasiwasi wote ambao walikuwa wanaamini vile vitu ambavyo Matilda sio kwa anakwenda kuolewa sio hivi na hivi.
Mimi mwanaume wangu hahusiki na kazi yangu. Kazi ni kazi, mwanaume ni mwanaume. Na Baba Asma masuala sijui ya kushindwana na hela, kazi ya sanaa pia ukiwa unaipenda hautofanya kwa ajili ya hela, utaweza kufanya hata kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo mimi sijui hao watu wanaosema hayo maneno tu sijui nimelipwa mshahara mdogo sijui wanayatoa wapi, ni wazushi tu, sio kweli. Kwanza sisi hatujawahi kulalamika kuhusu mshahara. Ni kweli.
Kiuhalisia ukimtazama yule Mati mwingine alikuwa anafanana na wewe kweli kiuhalisia? Sasa ongea kutoka moyoni.
Yaani hata kama hafanani lakini alijitahidi kiasi chake.
Yale maneno ambayo watu walikuwa wanamsema sijui afanane sijui hivi na hivi na hivi, ulikuwa unajisikiaje?
Mashabiki babangu, unajua mwingine na afu kumfananisha mtu ni macho. Unajua mimi naweza nikasema macho yangu hayafanani na yule, lakini kuna mwingine anakuambia anafanana naye. Mwingine anakuambia mimi mzuri, lakini mwingine anakuambia mimi mbaya. Kwa hiyo sasa macho ya mtu huwezi hivyo, lakini alijitahidi kiasi chake, kama alifanana hakufanana, lakini alicheza.
Zungumza kitu basi na mashabiki zako, watu ambao wanapenda kile ambacho Mati anakifanya.
Jamani, mimi nawapenda mashabiki zangu na pia nawashukuru sana kwa maombi yenu. Nyie ndio mmenifanya mimi nimefika hapa, na pia naomba muendelee kunisupport sana sana zaidi ya sana. Nawashukuru sana and kisses.
Watu wangetamani labda Manyanya angekuwepo hapa lakini hayupo.
Hayupo, amepata dharura, lakini nashukuru ndugu zangu wote wamekuja, kasoro Manyanya tu.
Nataka nikuulize Mati, ulipokuwa umepata matatizo ya kuugua na akaja mtu kukava nafasi yako, unahisi yule alikuwa amekava nafasi ya Mati kipindi unaumwa alivaa viatu vyako kama ulivyokuwa unastahili kucheza kwenye tamthilia ya Dunia?
Siwezi kulizungumzia hilo swala eti alivaa au hakuvaa, ila mimi kwa mimi ninavyoona alijitahidi sana. Yaani uwezo wake ulipofikia kama ni pale au ulikuwa ni zaidi ya pale au kama alinizidi mimi, lakini mimi naona alijitahidi sana.
Ulitamani tena siku moja labda kwenye tamthilia inayoendelea Dunia pia naye awepo, labda mcheza, labda muongezewe sini kama ndugu awepo kwenye tamthilia mcheza naye pamoja?
Yeah, natamani sana kwa sababu kazi, mtu aliitwa kwenye kazi, mwisho wa siku nimepona karudi, nimerudi mimi, ina maana kuna malengo yake mwenyewe alijiwekea pengine miezi miwili mitatu. Kwa hiyo mimi ninachomuombea Mungu tu amfungulie milango, kama Baba Asma ataendelea kumuona mzuri vizuri, amuingize kazini, tuendelee na kazi, tuendelee kusapotiana.
Kipindi upo nje ya tamthilia ya Dunia, ni kipi ambacho ulikuwa unakimisi kwa kipindi hicho unaumwa uko uigize kwenye Dunia, ni kipi ambacho ulikuwa unakimisi kutoka kwenye tamthilia ya Dunia na baadhi ya wasanii walikuwa wanafanya nao kazi?
Yaani sana sana nilikuwa na misi wenzangu. Nilikuwa na misi wenzangu, pia nilikuwa na misi sana Manyanya. Kwa sababu nilishamzoea, yaani haipiti siku lazima tushuti sini. Hasa namuona sana shuti na mtu mwingine afu mimi naumwa, naona watu wanalia. Kwa hiyo sana sana Nilikuwa na miss sana Manyanya, pia na mashabiki zangu nilikuwa na wamiss.
Kasa ulikuwa hujammiss?
Ah, yule shoga yangu nilimiss, nimemsahau jamani.
Baba Asma leo amekuja hapa kukusupport. Nimezungumza naye akasema msanii wangu anapopiga hatua kufanya biashara najitokeza kumsupport. Ni kipi ambacho unaweza kumwambia Baba Asma leo kuja kujitokeza na kukusupport kwenye jambo lako?
Kwanza mimi namshukuru Dadi kwa sababu yani alivyoongea sio uongo, ndo maisha yake halisi ambayo yapo hivyo ukweli. Kwa mimi nachomshukuru, katoka mbali kaja hapa, kachoma gari yake mafuta, kafika hadi hapa, ina maana kaona umuhimu wangu. Kwa hiyo na mimi naendelea kumwambia kwamba namshukuru na nitaendelea kuwa naye bega kwa bega.
Bana, sina kushukuru sana kwa time yako.
Asante, nawashukuru pia. Picha yangu.
Njoo, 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 pita pita hapa. Bana, ni zawadi ambayo Mati amepewa na mchoraji, anakwenda kuionyesha. Kameramani, tunakusubiri, kameramani tunakusubiri. Kameramani tunakusubiri. Bana, tuonyeshe. Tuonyeshe.
Wow.
Zungumza kitu.
Jamani. Kwanza asante sana. Hii picha jamani, sijui imetokea wapi lakini amenipatia. Namshukuru sana huyu kaka unaitwa? Tumsupport ni kaka jamani. Si mnamuona hivyo nichora vizuri. Asante, nashukuru.
Lakini sio mtu wa makundi, sio mtu wa mashoga.
Hujawahi kugombania mwanaume?
Sijawahi kusema kweli, kilillahi.
Wala hujawahi kumfumania huyo uliokuwa naye?
Hapana.
Wala hujawahi kuonyesha mwanamke fulani kwamba yule ni mke mwenzako kwenda kumchamba labda?
Sijawahi.
Kwa yale yote ni mapya yale.
Ndo nimejifunza. Dunia mimi mwenyewe naigiza na kuna baadhi ya vitu nimejifunza. Sio, unanielewa? Nimeona kumbe inakuwa hivi. Kumbe ukiwa na mashoga side effects za baadhi ya vitu nimevijulia pale. Kumbe ukiwa jeuri kwenye mahusiano yako unaweza ukaletewa mke mwenzio. Nimejulia kwenye dunia sana.
Wewe unasomaga comment? Comment zipi ambazo zimekuwa ni mbaya kwako? Zile za Mati nani Violet wa mwanzoni au sasa hivi?
Hizi comment za sasa hivi hizi. Hapana. Lakini wana haki. Ukiangalia wamama ambao wameolewa wako kwenye ndoa ndo wanamchukia huyu Violet sasa hivi huyu. Hapana. Ukiangalia ni kweli anawaangusha. Sio kila wanawake ambao wanapitia hizo changamoto kwenye mahusiano yao basi wanatatua kwa kutembea na watu au kwa kutembea na mabodaboda. Hakuna. Kuna mtu yukogo hivyo anatumia maamuzi ya busara na mambo yanabadilika.
Tumpongeze ama tumseme mwandishi kama amezingua hivi. Jinsi ambavyo mtu anakuwa ameumizwa na mahusiano yake alafu anakwenda kufanya vile ambavyo Violet anafanya. Mwandishi hapa kazingua ama ni sahihi?
Mwandishi hajazingua. Hao watu wapo. Yeah, hao watu ukifuatilia wapo, mwandishi yuko sahihi. Sio kila mtu ambaye anaweza kachitiwa afu akavumilia. Kuna mwingine ndio unakuta tena kwa asilimia kubwa ya wanawake unakuta hivyo. Kwa hiyo mwandishi amefanikiwa kwa asilimia kufikisha ujumbe kwa hadhira na watu wengi ambao wana hizo changamoto wanapitia.
Siri gani ambayo imekuumiza sana kwa hizi ambazo huyu Violet wa sasa hivi?
Ile ambayo naenda kumvulia nguo Jordan. Iliniuma sana. Can you imagine?
Tusikitike kidogo.
Yani
Yaani imagine.
imagine rafiki wa mume wako unaenda kumvulia nguo. Haikuwa sawa.